Wa 104.9 FM Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapoitafuta furaha imejificha katika amri ya upendo. Unapoitafuta furaha imejificha katika amri ya upendo. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa 17. Msidhani ya kuwa nilikuja kutangua sheria au manabii. La, sikuja kutangua bali kukamilisha. Ndugu msikilizaji, misionari alipokuwa anamweleza mafundisho ya msingi ya Ukristo mtemi wa kabila mojawapo la Afrika, alisisitiza mambo yanayokatazwa. Una maana nisichukue wake wa rafiki zangu, alifafanua mtemi. Uko sahihi, alisema misionari. Nisiibe mbuzi na ng'ombe wao, alikazia mtemi. Misionari alitingisha kichwa kuonyesha kukubaliana naye. Na nisiwaue watemi ninaosuguana nao, alioji mtemi. Ndiyo, alijibu misionari. Mtemi alihitimisha kwa kusema, nitakuwa Mkristo mzuri kwa sababu nimezeeka, siwezi kufanya mambo hayo. Ndugu msikilizaji, tunauweka Ukristo kwenye sanduku la mambo yanayokatazwa, tukisahau kiini cha Ukristo ni roho ya sheria au kilicho nyuma ya pazia ya sheria ambacho ni upendo. Mtunga Zaburi anasema, furaha yangu ni kuzitii amri zako. Zaburi ya 119 mstari wa 47. Zaburi ya 119 mstari wa 92, kama sheria yako isingekuwa furaha yangu, ningalikwisha angamia kwa taabu zangu. Ili ufurahie gari lako lazima kufuata masharti ya kucheki upepo, mafuta, oili, kutaja machache. Yesu alisema, msidhani ya kuwa nilikuja kutangua sheria au manabii. La, sikuja kutangua bali kukamilisha. Sheria ya Injili yatimiliza, yasafisha, yapita na kuongoza sheria ya kale kufikia utimilifu wake katika sifa zile za heri. Kutimiza sheria ni uimarishaji wa sheria ya upendo ambayo ipo katika utamaduni wa Wayahudi. Msemo wa Wayahudi unaeleza vizuri, mwanzo na mwisho wa sheria ni upendo. Sheria ya Kristo ni upyahisho wa sheria ya zamani. Sheria ya Injili imo katika amri mpya ya Yesu ya kupendana kama yeye alivyotupenda sisi. Sheria ya Injili ambayo ni sheria mpya ni sheria ya mapendo, sheria ya neema, sheria ya uhuru. Ni katika sheria hii ya upendo furaha inajificha. Furaha inapatikana katika eneo la kupenda na kupendwa. Furaha inakaa katika eneo la kutoa na kupokea. Eneo la mtazamo chanya ni eneo la furaha. Upendo ni eneo la mtazamo chanya. Ndugu msikilizaji, tutafakari, tujioji. Kukamilisha sheria kuna maana gani? Ni maeneo yapi ya upendo furaha inajificha? Hadithi juu ya mtemi na misionari inakufundisha nini? Tusali na kuomba. Yesu utusaidie tufuate roho ya sheria, yani umbo la ndani au maana yake, badala ya kufuata herufi ya sheria au umbo la nje la sheria. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, nikuletea tafakari unapoitafuta furaha imejificha katika amri ya upendo. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.